Kiongozi hapa.
Ndio.
Ndio kiongozi.
Ndio.
Miaka 5 kwa nini usibadilishe mfumo? Tunatumia hiyo system, tunaibiwa fedha. Kwa nini msijue kama kuna wizi unaendelea? Huyu mkata tiketi Manyo anajuaje kama tiketi ile ni elektroniki pale? Kwa nini asilete iliyouzwa mahali pengine, iliyogushiwa mahali pengine, ina nembo zote za UDA na kila kitu?
Mheshimiwa, iliamuliwa kwamba serikali ijenge mfumo wake wa kukusanya nauli na ndio
Kutoka lini? Kutoka lini? Tuliamua lini?
imeanza kujengwa mwaka 2019 na leo 2021 wanakaribia kukamilisha.
Leo mwaka gani? Huo mfumo unajengwa miaka mingapi?
Imechukua muda mkubwa kwa sababu ni kazi kubwa, lakini wanategemea kumaliza.
Kama huu tuliweka mwaka 2016 hujatumika, mpango wa kujenga mwaka 2019 miaka mingapi? Miaka 3 mmekaa tu.
2016 ilitumika mpaka mgogoro ulipotokea 2000.
Tulishatoa kadi za mtambo huu na tukaanza kusambaza kwa wateja. Kilichowafanya nyie mbadilishe ni nini?
Ndio ulipotokea mgogoro kati ya aliye supply huu mfumo na aliyeununua ambaye ni UDA.
Ndio mkaleta hiyo system ambayo inadumu mpaka leo.
Kwa hiyo walipogombana system hii ikaacha kufanya kazi kwa sababu yule alikuwa hajalipwa.
Niambie, mapato tunapata hapa kila siku ndio sahihi,
Mapato kupitia manual system yanaweza kuwa na upotevu, hayawezi kulingana na ukiwa na mfumo ambao unatumia electronic.
na hasa kwa mtindo ule,
Ndio ni manual system huwa
na nyie mnajua kwamba hapa tunaibiwa
tunajua ni ina weakness hiyo.
kwa miaka yote hii.
Ndio.
Kwa nini hamkutafuta njia nyingine?
Ndio hiyo mkuu tulioamua kutumia kujenga mfumo wa serikali.
Haiwezekani. Wewe una miaka mingapi hapa?
Huu ni mwaka wa 5.
Mwaka wa 5.
Ndio
Ulikuwa hujui tatizo hili?
nalifahamu.
Wewe mwenyewe umechukua jitihada gani kuiambia serikali hili? Tumeshakaa vikao vingapi?
Ndio tulifanya juhudi, ndio tukaanza kujenga mfumo.
Sio kwa miaka 5. Kama miaka 5 yote hakuna jambo lolote la mabadiliko la mifumo, haiwezekani. Huyo anajenga mfumo miaka 2 ni nani? Hii mfumo unajengwa miaka mingapi?
Mpaka sasa wanamaliza mwaka huu.
Hapana, hapana. Haiwezekani. Hapa tunapoteza fedha. Na ni kwa sababu mnatumia mtambo ule, lakini pia wenzako wanatumia mtambo mwingine. Na hakuna mahali pana cheki elektroniki. Tumeelewa ninachokisema?
Ndio.
Ndio. Yule umekuta zile zimeprintia ziko furushi pembeni. Mashine ipo. Mtu ananunua hizi. Kwa nini asichukue zake alizokuja nazo akawa anaziuza hizo badala ya nani zetu? Niambie wewe, toka umeingia leo umenunua mabasi mangapi?
Kuna mabasi 140 mpaka sasa.
Ulionunua wewe baada ya hayo 140 tuliyaleta kwa mara ya kwanza. Wewe umeongeza mangapi kati ya mabasi ambayo yameharibika hayo? Mpaka sasa hizi mabasi yalikuwa barabarani mangapi?
Mpaka sasa bado yako 140 na mengine yaliyo barabarani yanafika kwenye 100, 110, inategemea, mengine ni mabovu.
Barabarani. Barabarani. Hayo mengine mmesha replace, mmenunua mengine.
Hapana.
Kwa nini? Hamna fedha.
Ni kwamba kuna mabasi mengine mtoa huduma aliagiza mabasi 70 yana mgogoro.
Yale yana mgogoro na nakwenda kuyaona.
Ndio.
Wewe umenunua kutokana na mapato unayopata. Sasa hizi wananchi wanahangaika huko, mabasi hayatoshi. Nenda Kimara pale watu wanaingia dirishani kwa sababu haamini kama basi hili likitoka litakuja nyingine kwa sababu ya uchache. Wewe una miaka 5 umenunua mabasi mangapi kwa mapato unayopata hapa? Niambie.
Hapana.
Una fedha kununua mabasi?
Sina fedha.
Una fedha kwa sababu tunaibiwa hapa na wewe upo tu. Una miaka 5 upo tu, hujanunua basi hata moja, na basi yanaharibika na wananchi wanahangaika. Huu mradi huu sasa tunaelekea kufa. Kuna maendeleo hapa? Kuna maendeleo hapa?
Hapana.
Si unaenda kufa huu chini ya usimamizi wako. Bado upo tu. Wana kuteua nani? Unateua na nani?
Na waziri wa nchi TAMISEMI.
Waziri wa nchi ndio aliyekuteua.
Ndio. Ndio.
Kwa nini kuache hapo uendelee alafu nani mradi wetu ufe? Kwa nini kuache hapa na mradi wetu uweze kufa? Mradi unakufa miaka 5 Mabasi yanapungua, abiria wanahangaika. Huu mradi unakuja, mataifa mengi yanakuja kujifunza, watakuja kujifunza ukiwa umekufa. Tuliujenga mradi huu kuondoa matatizo ya usafiri jijini Dar es Salaam. Leo haujafikia malengo chini ya uongozi wako. Management mpo hapa, mtu wa fedha, utawala na wengine mpo, mko hapa, mko hapa, sogea hapa. Aje mtusaidie kusema kwa nini mradi wetu huu hapa leo ukusanyaji wa fedha sio wa kielektroniki kwa 100%. Mtu wa fedha yuko hapa? Haya, mkurugenzi wa fedha yuko wapi? Kwa nini mradi wetu ukusanyaji wa fedha sio kielektroniki kwa 100% na fedha zinaibiwa na nyie mpo? Mkurugenzi wa fedha yuko wapi? Hajaja. Wewe ni mkurugenzi gani? Usafirishaji. Wewe? Tehama. Na wewe? Tehama. Kwa nini tehama yetu haitumiki hapa na wewe uko ofisini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyosema mtendaji mkuu, kuliingia mgogoro kati ya kampuni iliyoleta mitambo hii na actually walisema wanazima mitambo na wakazuia misimbo kodi, na kwa hiyo hatuwezi kuingia.
Tunayo iGA ndio ambayo ina develop mifumo yote serikalini.
Ndio.
Tumefanya hivyo bandari, tumefanya hivyo TRA, nyie mpo. Serikali hii imeanza kazi mwaka 2016. Mabadiliko ya sekta hizo zote tumeanza 2016. Leo wanatumia mifumo, kwa nini hamtumii mfumo mpya?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kushirikiana na iGA, ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja, hapana, tumeanza 19, tumeanza mwaka 19.
Miaka mitano, miaka mitano, miaka mitano. Mmeanza lini? Kwa nini hapo tunauza tiketi za kwenye furushi? Na nyie wakati mwingine mnaleta tiketi kutoka huko, mnasema mnasaidia vituo kuleta tiketi za UDART kwenye box. Kwamba hawa katika tiketi hawatumii mashine ile. Na nimeona hapa haitumiki mashine, mmerundika tiketi pembeni. Mmezitoa wapi?
Tiketi hizo zimeprintiwa.
Mtu wa fedha hayupo.
Wataenda kwenye bajeti Dodoma.
Haiwezekani. Wewe una miaka mitano hapa, UDART haina maendeleo. Kwa nini uko hapa? Mabasi yanaharibika. Tena naenda Kurasini kuona kule mnang'oa vipuri kutoka basi hili mnapeleka hili. Ili na lenyewe liharibike. Hamna fedha kununua. Kwa nini msiongeze mabasi? Na mnakusanya fedha kila siku. Kwani basi moja shilingi ngapi? Hakuuliza.
Mheshimiwa, mpango uliokuwepo ni wa kufanya zabuni.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Zabuni ungeweza kuziitisha. Kama management yako mbovu, huwezi kuitisha zabuni. Na kwa sababu huna fedha na huwezi kuwa na mabasi hapa. Unashindwa kununua mabasi kwa sababu huna fedha. Na mfumo ule wa kukusanya lazima tutaibiwa. Kwa nini pale mnunuzi anapokwenda tiketi yake isitoke kwenye mashine? Nyie mnazitoa mnarundika pembeni, na muuzaji yule anakuja na mzigo wa tiketi zake, anaanza kuuza za kwake, alafu zinakuja za kwenu. Tuna uzoefu. Uwanja wa Taifa tulianza na mfumo huo, tumeibiwa sana. Wewe bado unaendelea nao, kote tumebadilisha, wewe bado unaendelea na bado upo, tunaibiwa na wewe upo. Wewe ni msimamizi mzuri. Unateuliwa na waziri wa nchi. Sio anakuteua kuwa hapa waziri wa nchi. Kama ni waziri wa nchi, kwa nini mimi nisifanye maamuzi sasa hivi? Huwezi. Sioni kama una mabadiliko hapa. Miaka mitano kuna mabadiliko. Kwa nini uko hapa? Haya, niambie kwa umeshindwa kazi hapa. Niambie.
Mheshimiwa,
Hakuna chochote hapa. Hakuna chochote hapa. Tena ukanionyeshe kule mzani nione mabasi yote yaliyoharibika.